Ukiwa dunia mzima, majina yangu ni Apostle Lawrence, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko nchi inaitwa Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Jana nilikuwa hapa na leo nimekuja, na jana ni nabii, leo ni deliverance. Deliverance. Ukombozi ndio unafanya mtu afikie hatima yake. Ukombozi ndiye inafanya mtu afikie hatima yake. Jana nikasema madhabahu yako uweke kuni. Sijui najua kuni ni nini. Wakati Ibrahimu aliongeleshwa na Mungu pale Mwanzo 15:8, Mungu akamwambia, yeye ndiye aliongea na Mungu akamuuliza, nawezaje kujua kama nitabarikiwa? Akaambiwa, enda uniletee nyama, ng'ombe, mtaba wa ng'ombe, jenga madhabahu, kisha madhabahu yako Mungu aweze kula. Na wakati maandiko inasema alipolinda madhabahu, kwa sababu kuna nyama na kuna ndege walao. Kuna ndege walao. Kwa hivyo unaweza ekelea kwa madhabahu na ikuliwe na usipate chochote, ni kulinda. Akalinda, akalinda, jioni ikafika, akalala. Maandiko yanasema alipolala Mungu akaongea na yeye wakati ako na udhaifu. Mtu akilala hana nguvu ya kimwili, ako na nguvu ya roho. Kwa maana madhabahu ama roho ya Mungu anafanya usiku, ama roho mchawi usiku, devil worship ni usiku. Naye Mungu anakujaga masaa hiyo hiyo wakati mtu ako na udhaifu. Mungu akamwambia watoto wako watakuwa wengi na wataenda uhamishoni, lakini taadhibu taifa lile na watatoka na utajiri. Niko hapa, niko na swali. Ukisoma pale Joshua 6:1, Jericho ilifungwa. Nikaona yule alitumiwa ni malaya, malaya Rahab. Vijana wa Joshua hawakwenda kwa wokovu. Hiyo ni swali nimejiuliza na nimejiita mkutano, angalau nisipitwe, Mungu aende akalale kwa malaya. Niko deliverance, waweza sema naongea vibaya, lakini vijana wa Joshua walienda wakalala kwa malaya. Yesu alipaguzwa, alipakwa mafuta na mwanamke malaya. Tuko pamoja? Salimia mtu mwambie Mungu haijalishi uko aje, anaweza kukutumia hivyo hivyo kama roho yako ni safi na kama unaweza hifadhi Mungu. Sasa nimejiuliza swali moja, kwa nini Mungu aliacha waokovu na akaenda akalala kwa malaya? Labda Wakristo tuko na kasoro. Wakristo hatuna upendo. Wakristo tuna jambo ambalo tunataka kujiuliza, Mungu anawezaje pita kwangu na aende kwa malaya? Mimi nimepata jibu. Heri wale wenye moyo safi watamuona Mungu. Atumiagi nyama, anatumia roho. Samuel akatumwa kwa Jesse. Alipoenda kwa Jesse aliangalia wale wazuri, warembo, wale ambao ni vijana wazuri akina Eliabu. Lakini akaambiwa sio hawa, kuna kengine kako msituni, msikae chini mpaka kakuje. Sikiza nikwambie, mimi nalea watu, nataka nilee wamama watakaosimama na nyumba, na kila mtu ako na kazi yake. Salimia mtu mwambie uko na kazi yako. Either wewe ni mrembo, either wewe ni kigugumizi kama Musa. Musa alimwambia Mungu ya kwamba mimi siwezi weza kuongea. Akaambiwa hata kama hutaongea, enda tu Musa. Mpaka akaambiwa chukua Aaron. Ukiongea vibaya atawaambia vile ambavyo unasema. Sema amen. Leo ni deliverance. Wewe ambaye umekuja kutafuta haki, kuna kitu nataka nikujibu. Ujibu wangu wa siku ya leo. Kupata ukombozi lazima anga yako na maisha yako ibadilike. Anga Na maisha yako ibadilike, mwili, mavazi, chochote ambacho unafanya lazima kionekane mabadiliko. Anasema hivi katika kitabu cha Isaia. Sijui kama umesikia vile ambavyo neno la Mungu limesema, waweza kuwa mdogo lakini utumike kuinua nyumba yenu. I think hujabeba neno. Sijui kama umesikia, kuna mtu ameongea hata kama hujasikia utasikia. Imesema hivi, Gideon alikuwa mdogo lakini Mungu akamtumia. Get message. Wachana na sura na Kamau. Message. Praise the Lord. Message. Unaweza kuwa kwenu wewe ndiye umedharauliwa lakini uweze kuinua. Leo nataka ubadilishe anga yako. Ni Isaiah 51 verse 1. Isaiah 51 verse 1. Tutaona tu na tutapata haki. Kwa Mungu tutapata haki. Hata kama tulikosa haki kwetu, kwa Mungu tutapata haki. Salimia mtu mwambie utapata haki. 51 verse 1 inasema, nisikilizeni enyi mnaotafuta haki na mnaotafuta Bwana. Nitazameni katika mwamba ambako ndiko nilikowatoa, na mahali pa kuvujia mawe ambako ndiko nilikochongwa. Pili nasema, mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara ambaye ndiye aliyewazaa. Wakati alipomwita alikuwa mmoja tu, nami nikambariki na kumfanya kuwa wengi. Tatu inasema, hakika Bwana nitafariji Sayuni, naye ataangalia kwa huruma magomvu yake yote, atayafanya majengwa yake kama Edeni, nazo sehemu zake zisizorimika wala zisizofaa. Kutakuwa na watu kama bustani ya Bwana. Jangwa na furaha, shangwe na furaha zitakuweko ndani yake, shukrani na sauti za kuimba. Nasema hivi, we umekuja leo kutafuta haki ama unatazama, kuna mambo ambayo umeyapitia, kuna kitu nimeambiwa uangalie, utafute ama uangalie, kwa sababu wanaotafuta haki, we umekuja leo, umekuja kutafuta haki. Bwana anasema angalia Sara na Ibrahimu, walikuwa ni wadogo, alikuwa mmoja, lakini Mungu akaja akawafanya wengi. Kule ambapo hakukulimika na hakukujengwa, Bwana akaweza kuwapanua. Sikiza hii, naongea na mtu ambaye amechoka, naongea na mtu ambaye ni mgonjwa, naongea na mtu ambaye ameachwa, naongea na mtu ambaye ni tasa, naongea na mtu ambaye ni ukiwa na jangwa. Anasema sehemu ambazo hazikuonekana ni nzuri, Bwana akaja na akaweza kutengeneza. Kule hakukulimika, kule hakukuwa na furaha, Bwana akaleta furaha. Ukisoma Isaia 6 mstari wa kwanza, mwaka ule Uzia alikufa, Isaia alimuona Mungu. Kati yako na baraka kuna mtu ama kuna kitu ama kuna mto ama kuna mlima ama kuna mawe ama kuna jeneza ama kuna shimo, ndiye inayezuia kufika kwa baraka zako. Sikiza nikwambie, jana nimekuwa na mama hapa, I think aliletwa na huyu wa Marigiti. Ukimwangalia hana kitu, lakini ni engineer, ni contractor. Alikuwa na ugonjwa, walipatana na huyu Mombasa, wakienda kutafuta Mungu na hawakumuona. Hawakumuona Mombasa, walikuwa naye wakitafuta Mungu Mombasa.
Walienda mbali sana kutafuta Mungu. Na huyu mama alipokuja akaona mwangaza, akamwambia we usijiue. Alikuwa na dawa akunywe, sijui ameachwa wapi, ako wapi? Alikuwa anywe dawa, huyu akamkuta na dawa, na walikuwa wameenda kule. Nikwambia umeacha Mungu Kenya, umeenda mipakani Somalia, umeenda Nigeria. Mungu hayuko mbali na wewe. Salimia mtu mwambie Mungu hayuko mbali, ako within hapo umekaa. Simwambie hata hayuko mbali, ako kwa hiyo kiti hapo, ukiamini neno la Bwana. Huyo mama wakati alikuja hapa, nikauliza makaratasi yake itapatikana namna gani? Nikaenda kwa kompyuta, nikamwambia endea kitambulisho. Akiwa jiani akija, akaambiwa hapana, usiende kutafuta huko, tupigie simu. Kwa hivyo alikuwa ameona kuchoka, anywe dawa, na kumbe msaada wake huko mbali. Ameenda Mombasa. Huyu mama ameniacha Mwiki, akakosa Mungu Mombasa. Sasa amemuonea hapa. Salimia mtu mwambie utamuonea hapa. Liwalo aliwe. We unayotafuta haki, Mungu ameniambia kwamba Ibrahimu muangalie, alikuwa ni mke wake ni tasa, tumbo yake haiwezi beba mimba, lakini Mungu amesema tumwangalie wakiwa na Sara. Aliweza kumsaidia na akazaa, akaongezeka na akabarikiwa, na sasa ndiye baba yetu. Sema amen. Kwa hivyo unaweza onekana we ni mdogo, unaweza onekana we hauna kitu kwa macho ya mwanadamu, kwa sababu ndio tunaona. Sasa nikikutazama hivi na macho ya mwanadamu naweza kosa kuona kitu, lakini nikiingia kwa roho mi naona mtu mkubwa. Salimia mtu mwambie habari yako boss. Yeah. Yes. We ni mkubwa. We ni mkubwa. Leo nilikuwa nikijiuliza maswali. Mbona Mungu uliacha waokovu kaenda kwa Rahab? Kuna kile aliona. Mungu akitaka kukuokoa, haijalishi uko kwa matope gani, haijalishi ni nini. Deliverance ni change. Ibrahimu ni tasa, lakini aliongezeka. Aliongezeka. Kwa hivyo tunatafuta kuongezeka. Kwa Mungu hakuna kupungua. Kwa Mungu hakunaga hiyo. Hiyo umekuja naye haiko hapa. Kushindwa hakuko hapa. Kushindwa hakuko. Salimia mtu mwambie kama umekuja na kushindwa, kushindwa umeiacha pale. Hapo nyuma, mwambie hapo nyuma, mwambie angalia hapo nyuma. Kushindwa kuko nyuma yako. Hakuko hapa. Kwa maana wanaopigana na wewe hata hawezi enda mbele yako, wanakujaga nyuma. Praise the Lord. Wanakuja nyuma ili usiwaone. Lakini Bwana anamwambia Ibrahimu, mahali umesimama angalia mbele. Mahali umesimama nitakufanya. Zile unaona milima na mabonde, nitakupeleka mbali na nitakuinua. Mimi najua kuna mtu nyumba hii, ama kuna mtu ananitazama, ama kuna mtu hospitali. Inawezekana ripoti imetolewa, hata wewe huwezi pata mtoto, hata umeng'olewa, hata mishipa yako haiwezi pitisha, mishipa yako haiwezi beba, tumbo yako haiwezi fikiwa, hata wengine wameng'olewa. Nimeongea na dada moja akaniambia akiwa Norway, ameingia kwa maombi kwa maana amesikia kile nimesema. Nilimwombea pale Hunters, anaitwa Muthoni. Akaniambia siuelezee hao watu. Nikamwambia tatengeneza Skype, tatengeneza hiyo ili ya kwamba nyinyi ambaye mmefanikiwa mtoe ushuhuda. Alikuwa atolewe Norway. Nikamwambia utaolewa Norway na utajenga Norway na utazalia watoto wako Norway. Hivyo ndivyo ilivyo. Salimia mtu mwambie kuna kwenda mbali ukiamini Mungu. Kuna kwenda mbali. Mimi siendi karibu. Usinitafute hapa karibu. Salimia mtu mwambie ukinikosa usinitafute karibu. Ukinikosa mimi usinitafute hapa. Uniangalie kwa matelevision. Ukinikosa kwa matatu uniangalie kwa gari yangu super highway. Ukinikosa ile nyumba tulikuwa tumekoboa na wewe nimejenga. Salimia mtu mwambie haijalishi ni nini unapitia. Nobody can stop God direction. Hakuna. Mimi kile ambacho najua, jana nikaombea mama hapa alikuwa na cancer. Iko stage 4, anafanya kazi kwa Kenya Power.
Na akaniuliza, "Apostle, kwa nini unapuuza hii magonjwa?" Nikamwambia, wewe sio wa kukatwa matiti, iko stage 4. Nikamwambia, wewe sio wa kwanza, wewe sio wa kwanza Mungu kuponya, wewe sio wa pili, wewe sio wa kwanza, ameponya wengi, wewe sio wa kwanza kufufua. Angalia Biblia, alifufua Lazaro. Nikamwambia ripoti utakayokuja nayo ni ripoti nyingine. Jioni alinipigia simu akaniambia uchungu imeisha, ikawa niko kazi ya posto, tatafuta siku nije niambie watu kile Mungu ametenda. Salimia mtu mwambie shida yako sio ya kwanza kutatuliwa. Mwambie hadithi yako sio ya kwanza kuhadithiwa. Amen. Ni wengi na tumeona Mungu akitenda. Kile ambacho nataka kuona kwako ni mabadiliko. Angalieni Ibrahimu, angalieni Sara, angalieni watu walikuwa wametupwa, wakaja wakawa watu wengi. Mtu ambaye alikuwa mmoja, Mungu akamuongeza. Najua leo unaweza kuwa mdogo, unaweza kuwa ya kwamba hata unajidharau, labda umeshika dawa ukunywe ili ufe. Kuna Mungu wa raundi tu. Ukisoma Zekaria 12 mstari wa 3 nasema, katika siku hiyo wakati mataifa yote ya dunia yatakapokusanyika dhidi yake, nitawafanya Yerusalemu kuwa jabali lisilosogezwa kwa mataifa yote. Wote watakao wajaribu kulisogeza watajiumiza wenyewe. Wale wataguza Yerusalemu wakati Bwana amerudi watajiumiza wenyewe. Kuna masaa ya maadui na kuna masaa ya Mungu. Salimia mtu mwambie mambo ni mawili. Amen. Mungu atawale. Mungu atawale, aangamize maadui zako. Kwa maana wakati ataingia adui ataondoka. Anasema masaa yale Mungu atakuja Jerusalem, atakaye jaribu kuguza Jerusalem atajiumiza mwenyewe. Najua kuna watu wamejaribu kupenya kwa anga yako na wakaweza. Kuna waganga wamejaribu kupenya kwa anga yako na wakaweza. Kuna magonjwa yalipenya kwa anga yako na yakaweza. Lakini saa hii maandiko inasema ya kwamba Mungu ananiambia ya kwamba nikwambie wale watajaribu sasa na masaa haya na mwaka huu na mwaka huu kuja kuchimbia hizo vitu wanachimba, kuja kunena mambo ya kiupuzi, wao wenyewe watajipiga, wao wenyewe watajiumiza. Watakaojaribu kwenda kwa waganga na jina lako waseme tunalaani Kamau, tunalaani Odhiambo, tunalaani Musyoka, hilo jina kulitaja kule tu, ole wake. Salimia mtu masaa ikifika ya Bwana kukupigania, hata haijalishi kama uko kanisani kule unanitazama tu. Lazaro alikuwa kaburini, masaa yake ikafika, Bwana akasema enough is enough. Lazaro, kuoza kukaondoka, kunuka kukaondoka. Mungu hakujagi kukua kuzuri. Sio salimia mtu mwambie unatarajia Mungu wakati unakula. Hai. Mungu atakuja wakati unalia. Alikuja wakati Hana anadhihakiwa na Penina. Wakati ambapo Mungu ataingilia kati Yerusalemu, yule atajaribu kusema ngwe, anajipeleka mwenyewe. Salimia mtu mwambie masaa Mungu ikiingia, hata hakuna mtu atakwambia. Wewe mwenyewe utaona ng'ombe zikizaa, mbuzi zikizaa, zile zilikuwa zinakufa, utakuta hakuna hiyo. Mimi natafuta mtu aliye mdhaifu sana, twende mbele. Natafuta mtu hapo, kijana amechakaa. Jana kijana akaletwa na mama, alikuwa ni nywele zake ni mbaya. Nikamwambia, my brother, ninajua kuna siku Utavaa vizuri. Kuna siku utazaa, kuna siku utavaa, kuna siku watu watakuona waseme, huyu ni yule alikuwa anachunga, huyu ni yule mama tulimuona hivi hivi, huyu ndiye yule tulisema malaya. When Jesus says, nobody can say no. Salimia mtu mwambie imekansuriwa. Magonjwa imekansuriwa. Atakaye jaribu kuja Jerusalem kupiga, maandiko inasema atajikwaa mwenyewe na mataifa yatajua huyu sio mtu wa kuguzwa. Jerusalem sio mji wa kupimwa, sio mji wa kutembewa na waganga, sio mji wa kupigwa sasa, kwa sababu kile Bwana ameanzisha atakamilisha. Sema amen. Number 3, lazima mtu awe na maneno ya kuambia Mungu. Unapoenda mbele za Mungu uwe na maneno ya kumwambia. 1, 2, 3. Niko mgonjwa hapa kwetu nyumbani kuko hivi. Kama hautajielezea, kama hautaeleza Mungu yale ambayo unapitia, ni wewe mwenyewe bisha mlango. Anasema nibishieni mlango nami nitafungua. Ukisoma Matendo ya Mitume 7, nataka kuachilia mtu aende akapande ndege. Nataka kuachilia mtu. Mama, habari yako? Huyu wa katoto ni wewe naongea na wewe. Uliniambia umesomea nini? Msikie tu, ulisomea nini?
Nimesomea construction.
Construction. Mjengo. Engineering. Wewe ulikuja na shida gani hapa? Mgonjwa wapi? Mshikie tu, inaongea. Hebu ngoja tusikie. Sasa uone sasa. Mshikie tu. Sawa tu, sawa. Ulikuwa na shida gani? Majina yako ni unaitwa nani?
Naitwa Millicent Adema.
Millicent Adema.
Adema.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Western.
Western. Shida ilikuwa nini?
Nilikuwa na gas kwa tumbo, nilikuwa naumwa na tumbo. Na mgongo inashika, na nikakuwa nimeenda hosi, nimepigwa picha, nikaambiwa niko na fibroids. Na ziko kubwa zinastahili zitolewe emergency.
Emergency. Alafu
na nilikuwa na bleed sana. Sasa vile nilikuja ukaniombea na nikapona kutoka hapo, hata niko sawa kabisa.
Umepona kabisa?
Kabisa.
Au bleed?
Hata tumbo iko sawa, hata si bleed.
Uko sawa? Sasa umesomewa, nani alikuleta? Ni huyu shosho. Shosho hataki kusema. Ni alikuleta? Mlipatania wapi?
Nilikuwa ushago, maisha imeniweka kwa Western.
Ushago ni wapi? Mlipatania na huyu mama wapi?
Alinipigia simu. Na hiyo siku nikakuwa niko na stress, nilikuwa nimenunua dawa nataka nijiue. Ndio mimi nikamwambia mimi hata usinipigie jili labda hutanipata, nataka kujiua.
Alafu sasa wakati ulikuja umepona. Sasa umesomea contraction. Unajua watu wale wana maono ndio wanapigwa na wale wako na nyota. Sasa kazi yako itarudi. Utarudi kwa mijengo. Sasa unaweza ambiaje watu wale wanataka kunywa dawa?
Ninaweza waambia kama mwenye ako karibu huku Mwiki akuja hapa kuna uponyaji na pia Mungu ako hapa. Mwenye ako mbali kama Western Mombasa aharibu tu fare na akuja aone Mungu.
Yaani aharibu fare akuje aone Mungu.
Hapa kuna uponyaji na ubatishi Mungu anakutumia.
Alivyo watu wa Mwiki wananionaga wanasikia kutapika. God bless you. Kazi yako itarudi. Salimia mtu muulize, unajua umekaa karibu na nani? Na ndiposa naambiaga watu usidharau mtu. Sema amen. Sasa wewe unasema anaweza jenga. Sasa tu anaweza jenga.
Wewe ukimwangalia hivi unaweza ona kama anaweza jenga kwa macho ya mwili. Sasa hii ni garage. Hii ni garage. Huna figo unaipata hapa. Huna damu unapata. Si usalimie mtu mwambie kile hauna hautatoka bila. Hautatoka bila. Ukisoma Matendo ya Mitume 7. Matendo ya Mitume 7. 7. Tuone tu. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 54. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 54 anasema, waliposikia haya wakaghadhabika, wakampiga, wakamsagia Stefano, samahani, waliposikia haya wakaghadhabika, wakamsagia Stefano meno. Lakini Stefano alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, alikaza macho mbinguni, akaona utukufu wa Mungu, naye Yesu alikuwa amesimama mkono wake wa kuume. Na unaweza kuwa kwa shida. Stefano walimshambulia Stefano, lakini Stefano hakuangalia watu. Nataka mwaka huu usiangalie watu. Stefano anapigwa, lakini Stefano haangalii watu, anaangalia mbinguni. Kumbe naye Mungu Yesu Kristo ako kwa mkono wake, ako karibu na yeye. Kwa hivyo hao wanasema ni kuua, tunaua Stefano. Kumbe Stefano haoni kufa, anaona mbingu, anaona Yesu. Inawezekana wameghadhabika juu yako, wameinua mikuki, wameinua magonjwa imeinuka, lakini kila nataka nikuambie jioni ya leo, usiwatazame sasa. Wacha kutazama madeni, angalia mbingu, angalia mbingu. Hapa kuna watu wakubwa sana, wale nalea ni watu wakubwa sana, lakini wakionekana kwa macho ya mwili ni wadhaifu sana. Stefano anapigwa, lakini Stefano haangalii wale wanampiga, anaona kule anaenda. Yesu naye ako karibu na yeye. Wakati watu wanakushambulia, wakati huo ndio Bwana atainuka awe karibu na wewe. Salimia mtu mwambie haijalishi wamefika wapi, wamevuja nyumba, wameiba pesa au na kitu, madeni ndio hiyo, lakini tazama mbingu. Ainuliwe Jehova. Nikaona mtu siku moja, mama mmoja ni mdogo sana, aliniambia, Apostle, hii ni vita. Alikuja mpaka kwangu wakati mke wangu aliaga, akaniambia, alikuwa na miaka 35. Akaniambia, Apostle, funga masikio sasa, kwa maana ukifungua masikio wewe unaenda. Funga masikio utazame msalaba wa Yesu. Huyo mama mpaka wakati wa leo namkumbuka. Alikuja kunifariji, akaniambia wacha kusikiza watu. Wengine wakasema ameuza mke wake atajirike, ameuza mke wake ili anunue magari makubwa. Oh God. Juzi Bwana akaniambia, himiza watu wamtumainie Mungu, kwa maana hili janga lililokupata naweza siku moja likawakumba na wakaona mwisho. Oh God. Nione mtu tu atashikilia maono, hata kama watu watasema milango ifungwe, wengine waseme kwa hakuna pahali pa kulala, wengine wakuzimie moto.
Wengine washike watoto wako mateka, lakini kuna Mungu mbinguni. Unaweza kosa mtu wa kukufariji. Ayubu hata mke wake ilifika mahali akamwambia, na hii magonjwa yako my dear, tukana huyu Mungu ufe. Lakini akamwambia, kwani umekuwa mwanamke mjinga? Najua nilikuja duniani uchi, lakini kwenda nitaenda hivyo hivyo. Najua kuna masaa inafikaga kama huyo mama amesomea, mama ni mimi ulikuwa umegoja nitoke mashugani nije nikuinue. You see my God, utaona Mungu wangu aliyeniita ni mkubwa, aliyeniita atainua. Sijui kama kuna mtu ako mbali, akimbie haraka kabla malaika huyu hajaenda. Malaika huyu ako na nguvu, malaika huyu ako na nguvu. Lazima wewe ujitambue ili Mungu aweze kuingilia mambo yale unayofanya. Lazima ujitambue, useme liwalo na liwe, nimeachwa na hawa watoto, sitaki kujua ya kwamba baba yao alienda wapi, lakini mimi naenda hivyo hivyo. Kuna masaa inafikaga mizigo inakuwa mizito, lakini kama hutajitambua hutaweza kubeba. Angalia dofu, dofu ile vitu amebeba ni kubwa, ukiwekelewa wewe hautaweza, lakini inatembea hivyo hivyo. Kuna masaa inafikaga marafiki wanaondoka, Mungu anagojea kujitambua kwako. Ukisoma Samueli wa pili 16:12 nasemaje? Sijui kama kuna mtu aliyeachwa kama mimi, aseme sasa, aseme sasa, nimeachwa hivyo hivyo. Unaweza achwa na watoto wasikuangalie, lakini kuna Mungu wa loud 2. Ni 16, Samueli wa pili 16 mstari wa 12. Inawezekana kwamba Bwana ataona dhiki yangu na kunilipa mema kwa ajili ya laana niliyopokea leo. Kwa hiyo Daudi na watu wake wakaendelea na safari yao barabarani, huku Shimei akiwa anatembea pembezoni mwa kilima sambamba na Daudi, huko akilaani na kumtupia Daudi mawe na kumrushia mavumbi. Daudi akanyamaza, akafocus, alikuwa amejitambua. Kuna mtu leo atambue, mimi nasikia kutoa kitu kwangu nikupe, lakini kitatokaje na hujatambua? Haujajitambua, haujatambua Mungu uliye naye. Daudi hakuangalia Shimei. Shida yako ni kusikia wigi, watu wanasemaje, watu wanasemaje. Mimi najua usiweko nisiweko, Mungu atake kukuinua, hata nisikushikilie, hata nisikushikilie. Angalia Hagai ako peke yake na mtoto wake jangwani, ametupwa na sweetheart Ibrahimu, lakini Mungu akamfungua macho akaona kisima. Shimei ako pembeni anatukana. Mwaka wa 2024 ulitukanwa, hata wa 2025 bado wanakufuatafuata. Lakini Daudi akafocus kule anaenda, akajitambua, mimi naenda, matukano yao yanaweza fanya Mungu asikie huruma anibariki. Huwezi barikiwa kama haujitambui na utabui Mungu. Unapolala we omba tu, mwambie Ebeneza, linda mali yangu, linda watoto wangu, linda. We lala. Kama ni kazi, we jitambue, naenda kuweka kazi Nairobi.
Hata kama sijui kusoma vibao, mi sikuwa najua kuendesha gari, sikuwa najua green or red, lakini huyu Mungu ni nani? Huyu Mungu kaambia mama yangu, naenda Nairobi, takuja na utajiri mwingi. Nilikuwa nimejitabua na nikatabua Mungu aliye mbele yangu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo kuna vitu hazitakuja kama hautajitabua. Usiseme haujasoma. Walete hiyo kisugu. Walete hiyo kisugu. Utastama tu siku moja ya pili. Mtu mmoja nilimwambia jana hapa, kisugu ni lugha ya wenyewe. Wewe niambie ni hesabu pesa ama uniletee mathematics, utaona. Utaona. Uniulize hizi ni pesa ngapi? Hata kushika 100,000 hivi nitakwambia nianza na hesabu kama umeme. Bank sikuwa najua kwenda, lakini nikatabua nikaweka signature. Ikawa nilimiss, ikawa niliandikishwa barua tena kwa maana sikusoma, lakini nilijitambua. Taenda banki ya kwanza Equity, banki ya pili Cooperative, Family Bank, inaitwa Unitas, ingine ni Kaed, mingi. Na hakuna siku ambapo Mungu aliniachilia. Wewe ukijitambua, Mungu ataingilia kati na atakufikisha kule unakokwenda. Shimei atukanane asitukanane, kwenda utaenda mbele. Salimia mtu mwambie kwenda utaenda mbele. Unalia juu ya pesa, wachana na pesa. Mimi nasema habari ya kujenga na kununua gari nyingine kubwa. Jana nimeona gari mpaka nikamisi kule nilikuwa naenda niifuate. Niifuate. Hiyo ni gari gani inaenda vizuri hivyo? Sema amen. Na bado ni Januari. Tunapeleka watoto PP1 na kuna wale wanaoa wazae. Niko kwa laini ya kutafuta wa kuoa. Ai ai. Si usalimie mtu mwambie shughulika na yako. Kuna wale wanataka kwenda course, si ndio? Si kuna wale wanataka kupanda ndege. Hiyo inaweza kuwa ni mtu anatafuta mchumba, anatafuta mlango wa ndege, haijalishi. Wale waliosema ya kwamba hukusoma, hata hutahitaji mkalimani, Mungu atakuwa mkalimani wako ukifika huko. Andika mahali hiyo. Andika mahali hiyo. Mungu atakuwa mkalimani wako ukifika Amerika. Mungu atakuonyesha njia. Nikaenda kwa ndoto, nikaendesha gari long side kule USA. Yule alinishika askari akaniuliza umetoka wapi? Kenya. Akaongea lugha yangu. Akaniambia hakuendagu hivyo, rudi hivi. Kwenda hapo mbele nikakuta Wajaruo wa Baruya wamebeba kuni. Nikawauliza kwani mnafanya nini? Tumejenga na hapa. Wakaenda kunionyesha kwao. Salimia mtu mwambie haipangwi vile unapanga, itapangwa kivingine. Sema amen. Naweza kuwa ya kwamba sijaongea vile ulikuwa unataka, lakini kile nataka nikwambie, utakapotambua Mungu na ujitambue, hao wengine wachana nao ni mashabiki. Hao wengine mashabiki. Shimei ni shabiki wa shetani, lakini Mungu alikuwa pamoja na Daudi na watu wake, wakashika safari. Maandiko ukisoma hapo chini nasema walifika kwa watu wamekaa vizuri, wamekaa starehe na matajiri. Baada ya dhiki kuna furaha, baada ya kilio, amen. Baada ya magonjwa kuna uponyaji. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, kuanzia leo usitarajie mabaya. Lazima ujue Mungu akianza kukupigania, lazima adui zako kila wanapokushambulia wanapingwa, kila wanapokushambulia, kila walimeza wanatapika, kila walichukua wanapokonywa na huyu Jehova. Jehova yeye ni Mungu. Kitabu cha Ayubu inasema na mali walio wameza watatapika, yangu watatapika, yako watatapika. Leo kuna mama amekuja kwangu na gari mpya. Mapita habari huko? Uko mzima? Okay. Okay. Hiyo chodo kubwa uniletee kwa boot. Mama aliyenitafuta kwangu. Siku kule nakaa.
Nilikuwa nimehama. Akaja na gari, akafungua boot, akatoa chodo kubwa sana, akatoa chodo kubwa sana, akatoa chodo kubwa. Nikamuuliza, hii vitu umepanga, kuku iko, bata, bata inaitwaje hii? Hii inafanya bata mzinga, ina buti ilikuwa na chodo kubwa hivi. Akatoa mahindi imetolewa maganda. Akaniambia, "Apostle, kwetu ndio wazee wanakula." Kama mimi sijawahi kula. Kamuuliza, "Umejuaje kwangu?" "Ai, nikose kujuaje kwako?" Salimia mtu mwambie utatafuta apostle ukiwa na vitu mpya. Haya. Haya. Mama wa Phase 3 jiandae kujenga. Kwani umevaa macho nne? Utajenga Kenya na Tanzania. Hiyo imesainiwa. Haya, haya. Uliza mtu, wewe unajenga wapi? Ukisoma Ayubu 20:15 nasema, na mali walizomeza watafinywa matumbo watapike. Siulize mtu ni nani alimeza mali yako. Angojee kufinywa. Angoje? Ate? Sio mimi nasema, mimi sijasema. Anasema atazitema mali alizozimeza, Mungu atalifanya tumbo lake kuzitapika. Atalifanya tumbo lake sumu liwe na furugika, mpaka atapike mali alizomeza. Salimia mtu mwambie kile kilichomezwa kinatapikwa. Sasa swali langu ni, je, utagoja ama utababaika? Utagoja ama utayubayuba? Shida ya mwanadamu ni moja. Mungu akisema nitakuja, mwanadamu hagoji. Hagoji. Anayubayuba. Anahangaika. Mambo yanasemwa kwa redio. Uchumi ni baya, unababaika. Hii je itafungwa, unababaika. Mafuta itapanda, unababaika. Watafinywa na watoe mali walizomeza zako. Mungu akianza kukupigania, nobody can stop God direction. Wewe ungeulizwa, ungesema Ibrahimu angezaa? Hapana. Hata mwenyewe Sara alimwambia Ibrahimu, "We, mimi ni mzee, chukua yule msichana," kwa sababu yeye amechoka, amebabaika, amesikia habari nyingi, hazai, masaa imekwenda. Lakini Mungu, masaa ya kuzaa kwake ilipofika, alikuwa na miaka, maandiko yanasema 90, amepita wakati wa kuzaa, lakini alizaa kwa uwezo wa Bwana. Salimia mtu mwambie, wacha kubabaika kuanzia leo. Kuanzia leo, wacha kubabaika. Kuanzia leo, wacha kusikiza maadui. Kuanzia leo, wacha kusikiza walioshindwa. Sikiza wale walioshinda. Salimia mtu mwambie, mwaka huu usitembee na mtu ameshindwa. Tembea na mtu. Tembea na Daudi. Tembea na Ibrahimu. Tembea na mtu ambaye amejenga kwake, muulize. Tembea na mtu ako na gari, muulize, uliwezaje kufika kiwango hiki? Akwambie, angalau nilibeba, nilienda nikakopa karoni ya gari, nikalipa na mashida mengi, lakini kakaisha kulipwa. Nikachukua kengine, kakasaidiana na haka, kakalipa haka, nikapata kakiwanja mahali kwa Saku, nikaweza kupenya. Hizo akili zikikuingia, my friend, Mungu naye ataingilia hapo. Lakini ukibabaika, shetani aone kubabaika kwako, shetani aone ya kwamba utumaini lako ni kwa wanadamu, kushindwa utashindwa. Salimia mtu mwambie, ondoa watu kwa anga yako. Tembea na Mungu. Amen. Tembea kiwewe.
Kwa maana Daudi alipoenda kuuliza habari zile Sauli ameongea, Eliabu ndiye alimwambia kwamba wewe umeachia kondoo, wewe ni mtu ya kiberebere. Daudi akageukia mtu mwingine. Usisikize watu raundi hii. Hii madhabahu hii iko na malaika analinda, anagojea mtu tu atakayekuja aseme, madhabahu, ninataka gari yangu madhabahu, ninataka spika yangu madhabahu, ninataka huduma yangu madhabahu, ninataka huduma yangu ikue. Bishop mmoja pale Githurai amenipigia simu akaniambia, nimekufuata Apostle, anapenda kuniita saa, nimekufuata, ukienda kuomba hebu nitaje, nimejenga kanisa, lakini wale ambao msaada wangu wakabebwa wote. Nikamwambia sasa ni mwanzo wako wa kubarikiwa. Salimia mtu mwambie kuanzia leo na mwaka huu usione kushindwa, usione kushindwa na usibabaike. Hata uende hospitali daktari aseme pressure, wewe usibabaike, sema no pressure in the name of. Hakuna sukari katika jina la Yesu, hakuna leukemia, hakuna. Na yule mama wa mtoto wazimu, nataka kudeal na hiyo wazimu. Hiyo wazimu, mwambie anipigie simu. Wazimu, umwambie anipigie simu. Hiyo wazimu nitaingoa. Hata huyo mtoto asipoletwa hapa nitaingoa. Mtoto ana graduate anawekwa wazimu. Hii sio mwaka wa kubabaika, ni mwaka wa kutolewa kwa matope kama Jeremiah. Ni mwaka wa kutolewa kwa mashimo. Ni mwaka wa kusema mambo makubwa nayo mambo makubwa yatendeke. Ni mwaka wa kumiminwa mabaya, mazuri yakaingie. Sema amen. Salimia mtu mwambie kuanzia leo maisha yako haiko kwa mikono ya watu, iko kwa mikono ya Mungu. Hii maji hii ikiwa ndani hivi, hata tupige mateke tufanye nini, Mungu hana haja na mwili, ako na haja kile kiko ndani. Unaamini nini? Wanaweza kukupiga, lakini tukimtoa ndani, hata kama hii chupa imepiga pigwa maji, mtu anaweza akakunywa. Sema amen. Mungu ako na haja na kile kiko ndani, kile kimebaki. Ayubu alipepetwa mwili, akaondolewa nyama, akajikuna na magunia, lakini Mungu alikuwa na haja na kile kiko ndani. Kaambiwa ya kwamba shetani, enda upige mwili, lakini roho yake, spirit yake usijaribu kuguza. Job 42 verse 2. Ninajua unaweza kufanya mambo yote, na kwa kuwa makusudi yako hayawezi yakazuilika. Salimia mtu mwambie kile kimepangwa na Mungu hakuna atakayepangua. Sema amen. Si unaona mama amepona, mtoto akapona, sasa ameleta mwingine ni injinia. Sasa ni wengi watakuja, naye Mungu atafanya hivyo kwa maana anaona roho yake, ataponya watoto wake, atainua watoto wake. Ukisoma Matendo ya Mitume 10 ya kwamba Kornelio alikuwa anatoa mali yake, anaomba, lakini hakujua siku moja Bwana atatumana kwake. Tenda wema, enda zako, malipo kwa Jehova. Salimia mtu muulize, umekujia nini? Ni funguo? Ni funguo ama ni uponyaji? Ni huduma? Praise the Lord. Bwana ameweka vyote hapa. Bwana ameweka vyote. Anasema atakayeniamini, atakayeniamini mimi, atakayeniamini mimi atauona uzima wa milele na milele. Salimia mtu mwambie ni masaa ya kuondoka na kufanya kazi na kubarikiwa. Sema amen. Unaweza kuwa unatarajia right, left, wakakuja. Unaweza ukatarajia nyuma, Mungu akatokea mbele. Unaweza ukatarajia hakuna mlango, lakini juu kuna mtu anayekuangalia mahangaiko yako. Wananena nini? Kushindwa kwako. Tunapoenda kuomba, uambie Mungu, nataka A, B, C, D. Mwaka huu nataka A, B, C, D. Hebu nikwambie kitu moja, wewe unayenitazama na uko mbali sana. Hii nyumba ni kulipa nalipaga kiwanja. Na mwaka huu ndio nalipa.
120,000. Sijalipa, tuko Januari. Kule nimechimba shimo ya choo ya kanisa. Ile kiwanja tumeanza kujenga, na hapa unajua sijalipa, lakini kule nimechimba. Unaona imani gani hapo? Unaona imani gani? Tunaenda ama hatuendi? Tunasonga ama hatusongi? Sasa ni hapa hapa, nataka tulipe hapa tukijenga pale. Tumwambie Bwana, masaa hii ya kuondoka, we usiachwe. Tushikane mikono. Siafu ni wadogo sana. Sijui kama umeishi ona siafu kwa maji wakivuka mto. Wanashikanaga. Ebu enda Ugugu. Wanashikana siafu. Hakuna kuachana. Maji inaenda, maji, madhoruba inakuja, wanavuka. Kale katashika pale mwisho, wanaenda wakienda. Hivyo ndivyo watu wenye imani wanaendaga. Salimia mtu mwambie tutashikana mikono na kwenda tutaenda. Sema amen. Sema amen. Salimia mtu mwambie usifikirie mambo ya magonjwa. Magonjwa imeondoka sasa. Fikiria habari ya kesho, kile ambacho Bwana amesema atafanya. Alisema kwa Hana, tukaambiwa Ibrahimu tujifunze naye. Alikuwa tasa na akapata mwana. Sema amen. Mimi najua hata kama sijui kuhesabu sana, masaa yako na majira ya kuondoka kwa shida imefika. Sisalimie mtu mwambie inaonekana kwa ubali lakini ni karibu sana. Sema amen. Mwambie imeonekana kwa ubali sana lakini ni karibu sana. Salimia mtu mwambie mwaka huu ni mwaka wa kufanya kazi, ni mwaka wa kujenga manyumba, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa kuzaa mapacha mapacha. Salimia mtu mwambie baraka ni double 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 double. Nikaoneshwa dada moja alitoka na akaenda, alikuwa hapa kanisani. Nikaambiwa mwambie atakuja kuolewa na atapata mapacha. Nikajiuliza sasa, na alienda nitamwambiaje? All of a sudden akatokea akaniambia, hapo nataka uniombee kwa maana nimepata bwana nchi ya ng'ambo na sina passport. Nikamwambia kwamba yule Mungu ambaye amekushikanisha naye ataleta passport na ataleta visa. Maono yako Mungu hatakubali washirikina waingilie, wachawi waingilie. Salimia mtu mwambie kuanzia leo maono yako yataendelea mbele katika jina la Yesu. Nimeachilia mbegu ndani ya maisha yako, nimeachilia mbegu ya kuzaa, nimeachilia nyumba yako haitakosa maziwa. My brother ameniambia tulikula mbuzi moja lakini zimezaliwa kila saa zinazaa. Na mimi sijaenda. Hapana. Salimia mtu mwambie ripoti ile itakuja ni nzuri. Nikamwambia nitafutie shamba eka 4. Mahali imeshikana. Kuna vitu nataka kulima. Akaniambia na wewe brother, na wewe Kamau, kwa nini wewe unafikiriaga tu mambo ya kulima? Na ndivyo hii shamba yako ni kubwa. Nikamwambia wacha nikwambie. Anza kuona habari, sema amen. Anza kuona maendeleo. Anza kuona, kwa maana ninajua kule ninaenda lazima na wewe utaenda. Nikijenga mahali, Naomi kama angepiga Ruthu, sema amen, hakungekuwa na uzao. Nimeona hata mwili umeanza kubadilika. Nimeona hata mwili imeanza. Sisalimia mtu mwambie nimeona hata sura imeanza kung'aa. Sema amen. Siwa salimia mtu mwambie kuanzia leo Bwana akikuinua hakuna atakaye kuzusha. Jehova akiongea maadui watanyamaza. Bwana akiongea magonjwa yataondoka. Jehova akiongea kunuka kunaondoka. Leo kuna mtu pale amelala kitandani, nimetumwa nikwambie hautakufa na hiyo ugonjwa, hautakufa na kansa, hautakufa na ukimwi, hautakufa, hautakufa, utaishi uone matendo mema ya Jehova. Salimia mtu mwambie safari bado, safari bado. Sema amen. Sio salimia mtu mwambie safari bado. Sio salimia mtu mwambie safari bado.
Si usalimie mtu mwambie kuanzia leo anza kuamini Bwana. Umwamini Bwana leo, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Nakwambia sasa ni uamke. Wewe ambao unatazama uko Norway, umeingia kwa maombi. Wewe uko Canada, umeamini Bwana. Amini Bwana tu ya kwamba hautakuwa candidate wa kifo, utakuwa candidate wa Yesu in the mighty name of Jesus. Inua mkono wako useme, nimegeuza mwaka, mwaka huu ni wa baraka. Nimegeuza mwaka huu sio wa kuzikana. Ni mwaka wa maendeleo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, amka dada, ni mwaka wa kusonga mbele, sio mwaka wa kushindwa. Ninaachilia mbegu mpya, naachilia neno mpya, naachilia neno mpya. Hapo Kitui nasema hautakufa, hata wachawi wakushambulie, hautakufa. Hiyo nyumba yenu itabadilika. Hawa wanaleta uaguzi, Bwana atawapeleka. Maandiko inasema atakapokuja Jerusalem, atakayecheza na mtu wa Mungu mwaka huu atajiangusha mwenyewe. Salimia mtu mwambie wataanguka wenyewe, wachawi wataanguka wenyewe, waganga wataanguka wenyewe, devil worshiper wataanguka wenyewe, waliokuombea maombi machafu wataanguka wenyewe, waliokuwekea hirizi barabarani wataanguka wenyewe. Inua mkono wako useme Yesu. Halo. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, mwambie kuanzia leo usijishike chafu. Kuna mtu anakutetea kwa hapa juu. Kuna mtu anarusha malaika. Kuna mtu atatumana. Wakati Danieli alienda akaomba, akaomba, baraka zake zimeshikiliwa. Bwana akaona msimamo wa Danieli ni msimamo wa baraka, ni msimamo wa kunitazama. Akaambia malaika, malaika wa Danieli ameshikwa, enda Mikaeli, enda ukampelekee Danieli. Leo kuna malaika anaachiliwa, anaenda kuleta baraka zako. Wewe ambao unataka pesa za kazi, inua mkono wako sema Bwana Yesu. Yes, msaada wako hautatoka kwa watu. Utarudi Uganda vile ulikuja Kenya. Hautarudi Kenya vile ulitoka ukienda Amerika. Hautarudi hivyo. Hata wewe Bwana akaniambia ataenda nchi mbili, lakini ya tatu itakuwa ni euro. Juzi akaniambia, Apostle, nimelazwa kule Doha kwa sababu ya pressure. Nikamwambia kumbuka neno moja, Bwana aliniambia utaenda nchi mbili za Waarabu na nchi ya tatu itakuwa ni Canada ukipanda. Kwa hivyo pressure hauna nguvu, hauna uwezo. Kile ambacho kimekukamata kikuachilie leo katika jina la Yesu. Hata kama ni pastor, huduma yako ilishikwa, leo ninakufungua katika jina la Yesu. Inua mkono wako useme Bwana Yesu, ninatarajia msaada wako in the name of Jesus Christ. Hata kama wamefunga njia, wamefunga kushoto, wamefunga kulia, there is God in heaven. Hello. Nasikia kama kuna mtu nitabeba niende naye nikamwangushe ile nchi ambayo ni ya baraka. Nasikia kuna mtu nitainua kwa kitanda ya magonjwa akiwa pale Kenyatta, nimwambie dada, nakupeleka kwa kazi, utoke, hautaingia mochari. Milango ya mochari nimeifunga katika jina la Yesu. Yesu akamwambia Martha, hakika nionyeshe kaburi, wacha kuniambia ananuka, we nionyeshe kaburi. Akasema ananuka Yesu, ungekuja jana hatungemzika. Lakini Yesu akasema ondoeni lili jiwe. Akaitana Lazaro, naye Lazaro akaitika. Leo kuna mtu atafufuka kama Lazaro. Leo kuna biashara inafufuka kama Lazaro. Lazaro, sema niko hapa Lazaro. Kuna mtu ako pale ananiangalia, amekufa kama Lazaro. Watu wamecheka kwa sababu ameomba miaka mingi, lakini amepoteza vyote. Yesu amefika, anaitana Lazaro, nawe uitike. Biashara leo, Lazaro, in the name of Jesus Christ. Kuna mtu leo ataenda kubarikiwa. Kuna mtu atakuja akute ripoti mpya. Sema amen. Mimi nasikia kama kuna mtu nitabeba nimpeleke kwa nchi ya ahadi. Nasikia kuna mtu naenda kufungulia mawasiliano. Leo kuna mtu naenda kufungulia mawasiliano. Ilifungwa Communication ilifungwa, leo kuna mtu anafungulia. Communication yako ilifungwa, mawasiliano ilifungwa, leo kuna mtu naenda kufungulia mawasiliano yake, anakuta message tu ni ya magonjwa nyumbani. Leo kuna mtu nageuzia ripoti kwa simu yake katika jina la Yesu. Salimia mtu mwambie angalia simu yako, angalia simu yako, mwambie angalia simu yako, angalia simu yako. Mawasiliano imeanza kuja, ripoti ya kazi imeanza kuja, ripoti ya kazi, ripoti ya kazi. Simu, sikia neno la Bwana. Usipokee message tena ya kushindwa. Siangalie simu yako itabirie. Mwambie simu yangu, kuanzia leo, kuanzia leo utapokea ripoti mpya, utapokea habari ya kazi, utapokea habari ya ushindi, utapokea habari kutoka nchi ya mataifa. Kuna mtu atakuandikia message akuulize kama uko na passport. Wewe uko na passport, uko na passport. Receive. Na iachilia. Nikwambia nitafanyia muujiza hapa tu. Hapa wewe umefanya application za kazi online na hujapata. Nimefungua. Nimefungua order. Order from. Sisalimia mtu mwambie kuanzia leo hakuna message ya ujinga ujinga. Hakuna message ya ujinga ujinga. Ile message unaenda kupokea, ile message unaenda kupokea, kuna mtu ataguzwa mahali aone huyu jamaa amekaa bila kazi, huyu jamaa ni kwa nini? Kuna watu wamefungiwa mawasiliano leo, na inaifungua katika jina la Yesu. Leo ninaifungua, leo ninaifungua, leo ninaifungua. Sema nimefungua, nimefungua katika jina network za kimataifa, in the name of. Mimi najua. Mimi najua shida yako sio yako na ndugu yako. Hapana, shida yako sio yako na neighbor. Kuna rifari. Leo rifari anaondoka. Unabaki wewe na Yesu, unabaki wewe na mawasiliano yako. Sema amen. Kuna watu wanajua kukoroga mtu wakati anaenda kubarikiwa. Leo tunawatoa katika jina la Yesu. Maandiko imesema ya kwamba wakati Mungu atakuja Jerusalem, atakayejaribu kuguza Jerusalem atajipiga mwenyewe katika jina. Sio mimi nimesema. Ukijaribu watu wa Mungu tena unajipiga mwenyewe. Ukijaribu kuguza Kenya unajipiga mwenyewe. Ukijaribu kupiga watumishi wa Bwana unajipiga. Salimia mtu mwambie ule atakupiga. Atakayejaribu kutaja jina lako kwa mganga, haya ajipeleke mwenyewe. Atatoka huko akiongea, ni mimi nilimroga, ni mimi nilifanya, waanza kusema hakuna. Watapanga, Mungu atawapangua. Watapanga, lakini Mungu atawapangua. Watapanga njama dhidi yako na waona wamekamilisha hiyo. Mimi walipanga na gari ikagaragara na ikaingia kwa mto. Already nilikuwa ndani ya mtego. Already nilikuwa ndani ya mtego, lakini Mungu akaninasua. Salimia mtu mwambie hata wewe utanasuliwa, utanasuliwa, utanasuliwa. Guy, contractor. Guy, analala njaa, contractor. Wewe mchawi ni mjinga. Wewe ni mjinga. Contract engineer achukue dawa akunywe, na mimi sijasoma wa study 2. Ai, angalia mtu mwambie ai, sio hivyo. Mwambie wa kabila yako ugo tigwo kuli. Hiyo hapo sio tuko. Mtu ambaye amesoma akafanya kazi na Wahindi mpaka wakampatia grade. Yeye ndiye anaweza simamia watu. Alafu anaenda shule anasoma tena ujiue. Aliyetaka ujiue ajiue mwenyewe. Salimia mtu mwambie aliyetaka ujiue aende yeye. Aende na hiyo. Kama ni dawa alikuwa anakupangia, kama ni accident aende na hiyo yeye mwenyewe, sio wewe, yeye mwenyewe, in the name of Jesus. Sisi watu wa kabila wa Simba wa Yuda, sisi watu wa kushindwa. Salimia mtu mwambie kuanzia leo tumekuja kuchukua. Hata nisipokuombea, hata nisikuwekelee mkono, already ilisemekana usiku. Already, already, already. Unatakaje?
Kuna masaa ya shetani aongee na kuna masaa ya Mungu. Si usalimie mtu muulize, unajua masaa ya Mungu kuongea? Already imefika. Already masaa ya Mungu imefika. Already masaa ya Jehova already masaa ya kuinuliwa imefika. Already masaa ya ripoti mzuri kwa simu yako. Si usalimie mtu mwambie umeshika ujumbe ama hujashika? Umeshika ujumbe ama hujashika? Umeshika ujumbe ama hujashika? Sasa simama na miguu yako sasa. Na hii hujazimwa hii, si umzimie hii Aaron. Haijazimwa hii.